Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Niwaombe sana kuendelea kuchangia michango inayohitajika katika shughuli za maendeleo, kwa sababu maendeleo haya siyo ya serikali peke yake, ni ya wananchi wote pamoja na serikali. Serikali ya awamu ya tano imesema kwamba wananchi kuhusiana na swala la elimu ni bure. Maana ya neno bure sio kwamba tusichangie shughuli za miradi ya maendeleo, hapana. Rais hamkumuelewa wala hamkumtafasiri vizuri. Lengo lake ni kwamba mtoto anapoenda shuleni alikuwa anachangishwa karibu mpaka laki na nini 80,000. Michango ile midogo midogo, sijui jembe, koleo, nini, kila kitu, dawati. Sasa akashauri kwamba elimu bure ina maana mtoto aenda akaandikishwe, lakini swala la kujenga majengo, kuinua mpaka hatua ya kukamilisha ndio tunaiachia serikali, liko mikononi mwa wananchi wenyewe. Niwaombe sana kwamba tuendelee kuchangia miradi hii ya miradi ya maendeleo, kwa sababu ni tija kwetu sisi. Watoto watakaposoma hapa wataweza kupambana na umaskini, malazi na ujinga pia utafutika. Tunaposomesha mtoto ni bima ya maisha kwa mzazi. Ukisomesha watoto watatu wakapata kazi, hata kama wanalipwa laki mbili mbili, na wewe wakutumia 30,000 30,000 kwa mwezi, una 60,000, 90,000, ni ndogo? Na uzee wote wa miaka 60 70, si unakula pension? Kwa hiyo elimu ni bima ya maisha, si ndio? Na unapomsomesha mtoto unamsaidia kuweza kupambana na umaskini. Japo ajira tunasema hakuna, lakini akisoma atakabiliana na mazingira kuhakikisha kwamba anajikomboa kuupiga vita umaskini, si ndio? Ndugu zangu wana Gulumungu, niwaombe sana kwamba tuendeleeni kuchangia, muhakikishe nyumba inamalizika na misingi hiyo mitatu ya maabara mnainua maboma, serikali itakuja kupaua kama ilivyo ada, na watoto watapata maabara, watasoma vizuri, na tutapata wataalamu wetu wazuri na madaktari watatokea Gulumungu, si ndio? Niwaombe sasa, sisi kama ALAT, mwenyekiti wa ALAT mkoa, tutawachangia shilingi milioni 2 hapa katika ujenzi wenu kuunga nguvu juhudi zenu.
Kwanza tumetaka jumuiya ya serikali za mitaa mkoa Mwanza waone kwamba Misungwi tunapiga hatua. Lakini siri ya kupiga hatua ni nini? Tuna ushirikiano mkubwa wa watumishi ngazi zote, kuanzia ngazi za kijiji, kata na makao makuu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, serikali kuu inatuletea fedha, na fedha ikiletwa, usimamizi ule usimamizi wa karibu kuhakikisha tunapata matokeo. Hiyo ndio nguzo kubwa ya siri na mafanikio mlioyaona. Usimamizi wa kila wakati na kufuatilia kila shilingi iliyotumika na tunasema value for money, thamani ya fedha ya kile kilicholetwa. Katika serikali ya awamu ya tano, uadilifu ndio nguzo ya msingi wa utekelezaji wa mafanikio tuliofikia, na sisi tunasimamia hilo. Zikitokea changamoto ni chache sana, na ndio maana katika miradi yote mliopita mmeona mafanikio makubwa. Hilo la kwanza. La pili, ushirikiano na wadau wetu wa maendeleo. Umeona miradi mingi tumepita, kuna wadau wa maendeleo ambao wanatuunga mkono. Serikali inatoa hela, wadau wa maendeleo wanatoa hela. Kwa nini? Kwa sababu wamegundua hela zimekuja katika mikono salama. Lakini niwashukuru wananchi wa Misungwi, niseme kweli, wanajitahidi kuhakikisha jukumu lao la msingi la kuchangia juhudi, nguvu, ikiwemo michango ya fedha, michango ya matofali, michango ya kokoto, mchanga na nguvu zao, hasa serikali inapopeleka pesa. Hakuna mradi tuliopita ambao wananchi hawajajitolea nguvu zao. Sasa hiyo ndio siri ya mafanikio. Na sisi kupitia vyanzo vya ndani tunajitahidi kuhakikisha tunaongeza hela kila pale ambapo wananchi wamefikia. Tuna compliment kwenye pale ambapo serikali kuu imetupa hela, na ndio maana unaona miradi na hii ni miradi michache, niseme kweli, tumepita upande mmoja. Lakini kwenye mradi wa kwanza kama unakumbuka ni kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kuhusu uanzishwaji wa viwanda. Kama ulivyoona, ile ni mashine ya ukamuzi wa alizeti.
Iko kwenye kajumba kadogo na kazi inaenda, na unaona pale mafuta wanauza, yani mafuta hayakai, na sisi tumekosa mpaka kukosa mafuta pale. Lakini tukasema ule ni mwanzo, tumetaka tuwe na mashine za aina ile ambazo halmashauri itakopesha kwa kupitia vikundi kwa kutumia hela za mfuko wa wanawake na vijana. Tunataka kwenye mwenge ujao angalau tuongeze mashine ya pili, ili katika vikundi tutakavyovipa fedha kiwe kikundi kimojawapo cha kukipa, kwa sababu tumehamasisha watu wamelima alizeti. Ni moja kati ya zao la mkakati la wilaya, lakini ni moja kati ya zao la mkakati la mkoa. Mkoa amehamasisha, tuna mazao ya mkakati kama matatu: pamba, mpunga na alizeti, na mazao mengine. Sasa sisi Misungwi tumeongeza huko dengu, tumeongeza choroko. Kwa unaona tunakwenda na hiyo kasi, na tunashukuru wananchi wametolewa. Unajua nilichokigundua katika muda mfupi ambao nimekaa Misungwi toka 2016 ni kwamba wananchi walikuwa wanahitaji watu wanaoonyesha njia, kiongozi anayeonyesha njia. Wamempata Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameonyesha njia na sisi wasaidizi wake tunakwenda kwa spidi ile ile, na wananchi wamekubali.
Jamii bado ina majukumu ya kuendeleza miundombinu ya shule kwa mujibu ya sera yetu ya elimu ya mwaka 2014. Kwa hiyo yule mzazi anakuta kule kule kwenye jamii. Kwa hiyo tunaomba serikali inafanya kazi kubwa na nchi hii ni kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakaendelea kujituma kuendeleza kupitia kama tulivyofanya kwenye madawati, walichangia kupitia vitongoji vyao, vijiji. Bado ni jukumu lao. Bado ni jukumu la wananchi. Serikali ina top up. Katika wilaya ya Misungwi serikali ime top up, mfano imetuletea milioni 250 pale Mitindo. Tumejenga bweni madarasa matano, Imetuletea milioni 86 Buhingo. Imetuletea milioni 66 pale nani Isera. Bado serikali ina wajibu wa kufanya hivyo, lakini nchi hii ni kubwa, kwa hiyo jukumu kubwa linatakiwa lifanywe na wazazi wenyewe nani na wananchi wenyewe kama jamii ili kuendeleza miundombinu.
Tunaahidi serikali yetu ya awamu ya 5 kwamba tuko pamoja na tutaendelea kujituma, tutaendelea kusimamia miradi yote kikamilifu kwa mwongozo tuliopewa wa force account. Kama sasa hivi tuko tunajenga kituo chetu cha afya kwa fedha tulizozipata shilingi milioni 500. Kwa kweli hatulali, tumeshirikiana na wananchi na wananchi wamehamasika bila kuhamasishwa. Tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa azma hii ambayo ameitoa na wananchi wakaweza kurudisha ule uzalendo wa hali na mali.
BMG, pamoja daima.